Niseme shukrani sana kwa wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ndani ya Extra Online TV kwa ajili ya kuzipokea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Wewe ambaye bado hujafanya hivyo, niseme karibu sana katika familia yetu ambapo tunaweza kujuzana taarifa ambazo zinahusiana na masuala mazima ya kiburudani pamoja na michezo. Langu jina ni Lulu Jafar, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Unaweza nifollow ikapendeza zaidi, lakini unaweza kuandika maoni yako hapa hapa ndani ya Extra Online TV. Basi na hiana sisi tutayasoma muda wote wakati wote kwa ajili ya kujuzana taarifa mbalimbali kuhusiana na tetesi mchezo wa finali kati ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Young Africa Juli 25 huenda ukahamishwa uwanja kutoka Kigoma Lake Tanganyika hadi Dar es Salaam Benjamin Mkapa. Wanasema kwamba mojawapo ya sababu zinadaiwa kuwa ni miamba hiyo miwili Simba pamoja na Yanga kukutana, ambapo uwanja huo hautoweza kuhimili mchezo huo. Inawezekana kuwa uwanja huo unabeba watazamaji si chini ya 10,000 tu basi, la sivyo hamna watazamaji wengine ambao wanaweza kuingia katika uwanja huo. Basi hicho ndio kinaweza kikawa sababu kubwa ya uwanja huo kutoweza kuchezeka au Simba pamoja na Young Africa kwenda kucheza katika uwanja huo, wakahamishia fainali hiyo katika uwanja wa Mkapa ambapo wanaweza kaingia zaidi ya watazamaji au mashabiki wengi ambao wanaweza kutazamia mchezo huo ambao ni wa fainali kati ya wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Young Africa ambapo unachezwa Julai 25, ambapo hapo ndipo tutajua ni nani anaibuka mshindi au anaondoka na kombe hilo la kombe la shirikisho, ambapo kati ya wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Young Africa ndo tutajua hilo. Lakini nilichokuwa nakujuza hapa ni kuhusiana na uwanja ambao unatarajiwa kucheza siku hiyo ambao ni Lake Tanganyika ambao upo Kigoma. Kuna baadhi ya tetesi zinasema uwanja huo unaweza usitoshe kutazamiwa na watazamaji wengi ambao wana hamu na bashasha ya kutazamia mchezo huo ambao utapigwa kwa siku hiyo. Tuandikie maoni yako na mtazamo wako, tutasoma muda wote wakati wote kwa ajili ya kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo.